Heri kwa rubani huyo. Jaji Mkuu Martha Koome amesema kuwa magavana waliong'atuliwa mamlakani kwa madai ya ufisadi au kukiuka sheria bado wanaandamwa na mizimu ya kung'atuliwa kwao hata iwapo watakata rufaa dhidi ya hatua hiyo. Koome amesema kuwa mizimu hiyo ya kung'atuliwa itaondoka tu iwapo mahakama yenye hadhi ya juu itakamilisha kusikiliza kesi upya ya kubatilisha uamuzi wa awali. Kama anavyoarifu Ibrahim Karanja, semi hizo za Koome zinabadilisha dhana kuwa uamuzi wa mahakama hufutiliwa mbali mara moja pindi tu mtu atakapokata rufaa hata kabla ya kusikilizwa kwa kesi.
Katika mahojiano na Spice FM, mojawapo ya vituo vya shirika la The Standard, Jaji Mkuu Martha Koome alipoza matumaini ya magavana waliokuwa wameng'atuliwa mamlakani, ila wakadhani majina yao yamesafishwa pindi tu walipokata rufaa.
Of the IEBC explaining that according to the law, the moment you appeal, it's like the judgment that had been delivered is lifted and you are now innocent until proven guilty again. And yet, when it comes to people who've been impeached, from where I sit, it doesn't seem to apply, because if you're impeached, you're permanently impeached. Even if you have a case in court, you're still impeached. Is there a bit of a conundrum here, or is it that I
I don't know, because when I listen to you, you answer the question. When you're impeached, you're impeached. When you are sentenced, you are sentenced.
Madam Chief Justice,
Until the sentence is set aside.
Yes, I'm not as bright as I sound. I'm actually explain this to me so that I understand it.
That is exactly what it is. If you are impeached, you are impeached until that impeachment is lifted.
Kulingana na Koome, zimwi la kung'atuliwa litasalia na mtu yeyote hadi wakati rufaa walioikata itakaposikilizwa na kukamilishwa na uamuzi wa awali kubatilishwa. Kauli ya Koome ikija siku moja tu baada ya mahakama kuiamrisha Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutomuidhinisha gavana wa zamani wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kuwa mgombea wa ugavana Mombasa. Sonko aling'atuliwa mamlakani Nairobi na uamuzi huo haujabatilishwa. Vilevile, licha ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama iliyompata na hatia na kumfunga gerezani, mbunge wa Sirisia John Waluke bado ni mhalifu kulingana na Koome.
So now,
And so is the sentence. If you have been sentenced, you are actually sentenced until the sentence is set aside.
so if you appeal, you're still sentenced.
But you are still sentenced. The appeal does not take away the sentence.
You see, why I ask is, we have a case where somebody was sentenced, went to the appellate court, and they're back in parliament. So I'm thinking now, so that sentencing, what was that all about? Huh?
Yes, I think we interpret the law the way we like to for our benefits.
Yes.
Of course, if I want to benefit, I will interpret it the way I want. Therefore, but the law remains the law.
Semi hizi za Koome huenda zikawapa watu mbalimbali fursa ya kuelekea mahakamani wakiomba mahakama kuzuia tume ya IEBC dhidi ya kuidhinisha watu kadhaa. Gavana wa zamani wa Kiambu Ferdinand Waititu pia anazimwi lilo hilo. Ibrahim Karanja, KTN News.
Wakati huo huo, Jaji Mkuu Martha Koome ametangaza kuwa mahakama itaendelea kuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na ufisadi nchini pamoja na kuwatumikia.